Karatu people, Karatu people. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda, bosi wangu mpya, Mheshimiwa Wakili Welwelu, pamoja na viongozi wote wa mkoa, nafikiri mko hapo, Mheshimiwa Mungure, Mheshimiwa viongozi wote wa BAWACHA, kamati tendaji yote, katibu wa wilaya Karatu na wananchi wote ambao mmejitokeza kuja kumpokea mwenyekiti wetu wa kanda. Kwanza niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Bahati mbaya sana sikuweza kuwa hapo kwa sababu niko nje, nilikuja kusalimia mke wangu na watoto, lakini nafikiri nitarudi pengine baada ya uchaguzi wa ndani ya chama, uchaguzi mkuu, lakini vile vile nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu sana. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri mwenyekiti wetu wa kanda, bosi wangu, na kuwa mkakamavu sana, kuwa mkakamavu sana na mtu mwenye misimamo ya kulinda chama chetu, kwa sababu kuelekea mwaka 2025 haitakuwa rahisi kabisa, haitakuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo ni lazima uandae viongozi walioko chini yako na wewe mwenyewe kuzikana nafsi kwa ajili ya kupigania kesho njema ya nchi yetu, na namna ya kufanya hivyo ni kulinda sana makundi yasiendelee kuzaliwa, hasa kipindi hiki ambako tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa chama taifa. Wanaogombania nafasi ndani ya chama wote ni wanachama wetu, hakuna mtu aliyetoka Sudani ama aliyetoka chama cha Ruto, wote ni wanachadema. Kwa hiyo kama ni kampeni, kama ni utashi wa kumtaka kiongozi, simamia vitu vifanyike kwa ustaha kabisa, mwenyekiti, na vile vile kuepuka na kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwa ni jambo la kipaumbele. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda kwa miaka hiyo ambayo nimekuwepo, na nidhamu ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo udhibiti sana nidhamu, na sasa wewe ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambapo una kata karibu 700, una majimbo karibu 35 ya kuyasimamia. Ukisimamia nidhamu kwa ufasaha, maana yake utakuwa na jeshi lenye utii, lakini kama nidhamu isipokuwepo, hata morali itapungua sana kwa sababu ya matusi na kashfa. Kwa mimi wito wangu kwako ni huu tu kwamba simamia sana nidhamu, lakini mimi bado ni mwanaharakati na ni mwanachama wa Chadema, labda kama utanifukuza chama baadaye, lakini kama utanifukuza, popote utakaponiita tutafanya kazi ya kujenga chama chetu. Na nashukuru sana, nampongeza sana mke wako mpendwa, nimesikia yuko hapo na amekupa sijui ni rungu. Nikija hapo na mimi kaniandalia kidogo kwa nini ile ugali mlaini ule, na nikija Arusha tutaongea zaidi, tutafundishana mbinu zaidi, lakini sijui kama uko Twitter, lakini kama uko kwenye mitandao ya kijamii utupe hizo credentials zako, utupe nini, utupe hizo handle zako za kwenye social media, tuanze kupampu. Social media ina nguvu sana kipindi hiki kwa ajili ya kupeleka taarifa za chama na kupeleka mawazo yako. Kwa hiyo kama una Twitter account utupe, tuendelee kuipampu na kusema huyu ndio mwenyekiti wetu wa kanda mpya, na tutake ushirikiano wa umma kabisa ukupe wewe. Na nikuhakikishie tu kwamba kila idea nilionayo na mbinu nilionayo na nia njema juu ya chama chetu nitaweza kushare na wewe haraka iwezekanavyo. Na nitakaporudi, karibu sana Arusha, karibu sana nyumbani, tuweze kupanga mipango ya kwenda mbele. Na nimeona leo gazeti ya Mwananchi Amani alisema nitakaporudi tunaweza tukafanya mikutano. Ukifanya mikutano yoyote ya hadhara ukafikiri ni muhimu mimi kuwepo kwa ajili ya kufanya endorsement na kujenga mshikamano wa chama chetu, wala hilo lisiwe na mashaka kabisa. La mwisho ni wewe mwenyewe kuwa makini. Wambulu ni watu wenye misimamo, ni watu wenye akili, ni watu wenye uwezo, na wewe ni wakili. Ni wewe kuwa makini sana, makini sana. Kuwa makini sana kwa ajili ya kuongoza wenzako, hasa kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi mkuu wa chama. Naomba kurudia sentensi hii: wagombea wetu wote ndani ya chama, hasa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa na makamu pengine ambao wengi hawajajitokeza bado.
Watakuwa ni wanachama wetu, wote wapate heshima na wote wapate usawa unaostahili na wapate heshima kweli kweli kwa ajili ya kuepusha mipasuko ndani ya chama chetu. Ninawashukuru sana Karatu, Mungu awabariki sana.
Asante.
Ingekuwa tuko karibu kidogo, ningekuwa niko Arusha, ningekuwepo kabisa katika mkutano wenu. Asanteni sana, ninawatakia siku njema, Mungu awabariki sana.